Kuna comments ambazo zimekuwa zikimzungumzia Paten vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Nadhani wewe ni mmoja kati ya watumiaji wa mitandao ya kijamii.
Yeah.
Unakutana na comments kama hizo ambazo wanasema kwamba Paten ni kama vile ameanza kuwa na dharau sasa hivi, anguko lake linakuja kupitia kiburi.
Ndio.
Mtazamo wako uko vipi kutokana na hili?
Yaani kama tukisema kwamba wasanii wengi wangeishi kwa kupitia comment, wengi sana wasingefikia katika stage waliofikia. Kikubwa ni kupambana, kuamini kwamba sisi tunaweza. So kwani katika hizo comment 100, comment mbaya zitakuwa chache, sio kama zitakuwa zote. Hizo comment mbaya zitakuwa chache, ila mashabiki wenyewe wanaona asilimia kubwa Paten mimi sijaona kubadilikiwa kwa kitu chochote, yani kama hivyo kiburi, dharau, kejeli, ana katika maadili aliyowapateni ninavyomjua mimi Paten, sijawahi kumuona labda ana kiburi, yani sijawahi.
Haya, kwa nini ulichagua jina hilo la Boba? Boba ni jina lako kamili aidha ama kuna
Amna, Boba mimi sio jina langu kamili. Boba ni jina tu ambalo nilipewa kwa sababu mimi ni mtoto wa Kiswahili.
yeah.
Sijaelewa maadili sijui mimi mtoto wa Kiswahili, mama kule baba kule huko huko, unajua mimi nimelelewa tu katika familia ya Uswahili, mjomba nini, kwamba nilikuwa nashinda maskani, nilikuwa nashinda na wajomba, ndio nikatokea tu hilo jina la Boba.
Boba.
Ila sio jina langu kamili. Sasa kwa nini sasa watu walionipa jina lao walionigea wenyewe nije nilibadilishe sasa hivi?
Yeah.
Yaani singelibadilisha toka udogoni. Kwa mpaka sasa hivi ni Boba, ndio mpaka sasa hivi wapeleke Boba.
Na ile wapeleke imetokana na nini?
Wapeleke Boba imetokana na mwenyewe Paten kunitengenezea style ya kibwagizo cha kuingia nacho kwenye show.
Yeah.
Ile wapeleke Boba.
Okay.
Ya, ila ni Boba tu kama Boba. Ile wapeleke Boba ni imetokana tu na kibwagizo cha msanii wangu. Ya.
Okay, ukiwa kwenye stage unavokuwa unapiga mziki wako pamoja na Paten, unaonekana unamzuka sana, na ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakufurahisha zaidi kwenye moments ambazo mmekuwa mkiwa mnafanya kazi na Paten?
Ndio. Kifupi tunapenda kusema kwamba ni napenda mwenye vibe yani. Kwa hiyo nishazoea ni hilo vibe yani kwamba toka naanza mziki siwezi kupiga mziki nilikuwa nimesimama tu hivi nafanya mziki.
Yeah.
Siwezi yani. Napenda tu ile vibe kutokana na mashabiki wanavyonipokea.
Wanavyokupokea.
Kwa hiyo napenda hivyo kuruka.